Tunapatikana jijini Mwanza na hapa tunapokea wateja wa aina tofauti tofauti, lakini tumeona wigo mkubwa zaidi ni watu ambao wana changamoto za mifupa, kwa sababu tunapokea wateja kutoka mikoani, mikoa mbalimbali na hata kutoka nje ya nchi ambao wanasumbuliwa na mifupa. Tunafurahi tunapomhudumia mgonjwa akatabasamu, akasahau maumivu ambayo alikuja nayo na akakubali kuzungumza nasi pamoja na wewe unayetutizama mbele ya kamera zetu. Hapa niko na Agnes. Agnes kwanza alikuja kisura kimechoka kwa sababu ya kuvumilia maumivu, lakini leo anaonekana mwenye sura ya kutabasamu. Karibu Agnes. Iringa unatokea sehemu gani?
Nashukuru sana dada. Iringa mjini.
Iringa mjini.
Ndio.
Na unafanya nini Iringa?
Ah, biashara.
Unafanya biashara. Unafanya biashara gani mrembo?
Tuna duka.
Uh-huh.
Duka letu tunauza begi.
Ah, handbag, pouch.
Kuna pochi, kuna sanduku za kusafiria, kuna school bag.
Kuna masanduku au? Uh-huh. Msimu huu ndo biashara nzuri inaenda kwa sababu Wachaga wa haya wanaenda kwao kula sikukuu. Duka lako linaitwa nini na liko sehemu gani?
Duka langu liko Miomboni
Miomboni na kwa Lewanga.
kwa Lewanga.
Okay, duka lake liko Miomboni kwa Lewanga. Mwende mkanunue mabegi ya kusafiria jamani. Ametoka Iringa, amepanda gari, amekaa Mwanza siku 7 kwa ajili ya mwili wake. Naomba niambie, hebu nihadithie tu kwa kifupi, ulikuwa na tatizo gani na hilo tatizo lilikuwa linakupa changamoto gani ambayo imesababisha umeacha biashara zako, umeacha mume wako, umeacha watoto wako, umefunga safari ukaja mpaka Mwanza kwa ajili ya matibabu?
Changamoto yangu ilikuwa ni mgongo unauma, pingili ilikuwa na shida, pingili ilikuwa imeachia. Nilienda hospitali nikachekia, ikaonekana pingili imeachia, lakini hospitali kule nikapewa dawa za kutuliza maumivu na mazoezi. Kwa hiyo nilikuwa naenda kliniki ya mazoezi
Na umefanya kliniki ya mazoezi kwa muda gani?
kwa miezi kama mitatu hivi.
Kliniki ya mazoezi. Lakini tatizo lilikuanza lini?
Nadhani ni muda mrefu sana, toka 2004.
2004. Kwa hiyo ulikuwa unaugulia maumivu 2004 mpaka leo.
Sikujua kama tatizo litakuwa kubwa hivyo, sikujua kama shida ni pingili. Mpaka nilipoenda hospitali nikagundua shida ni pingili imeachia. Kwa hospitali kule nikawa natibiwa kwa hivyo, yani mazoezi na dawa za kutuliza maumivu, mazoezi, dawa za kutuliza maumivu. Lakini nilivyokuja kugundua kwamba kuna dokta anaitwa Flora, Flora Lauwo.
Uliona nini? Natamani uniambie uliona nini mpaka ukaamini kwamba mi naweza kukusaidia ukafunga safari ukaja. Unajua kuna kitu lazima Mungu akiweke ndani yako. Uliona nini ndo ukaamini?
Nilikuwa nafuatilia peji yako ya Instagram. Naona dawa, naona toa matangazo, watu wanatoa ushuhuda wamepona nani kupitia kwako migongo. Lakini nikaona napata msukumo wa kuja kwako.
Ehe.
Nikaamua tu nije. Nikutafuta nikakuelezea shida yangu, ukaniambia njoo kwamba unaweza kutibu. Na kweli nimekuja, umenihudumia ndani ya muda mfupi, nimekaa sawa.
Sasa hivi umenyooka.
Nimenyoka, nimekuja nimepinda.
Ni nini ambacho ulikuwa uwezi wakati unaumwa mgongo? Huwezi kufanya yani?
Kufanya kazi za kuinama, kunyanyua kitu kizito, nilikuwa napata maumivu. Nikiamka asubuhi nilikuwa napata maumivu sana.
Kwa sasa hivi umejaribu kufanya vile vitu ambavyo ulikuwa huwezi kufanya na unafanya vizuri.
Sasa hivi niko vizuri, sisikii maumivu yoyote. Nafanya vizuri na nilikuwa nikisimama muda mrefu pia napata maumivu. Kwa hiyo sipati maumivu.
Sasa hivi unamwambia nini mume wako Iringa? Anakusubiri. Anaitwa nani?
Naitwa Chua.
Mr. Chua, kwanza nakushukuru sana. Unajua ni Wachaga wachache wanakubali kuachia wake zao wakaondoka wakakaa muda wa wiki nzima. Tena ana duka umemwachia yeye. Kila saa unarudi lini? Umefikia wapi? Hivi na wakati ukiwa hapa umekuwa ukiwasiliana naye, umemwambia unavyoendelea, amelipokeaje?
Alipokea vizuri, kafurahi sana
Kafurahi eh? Kwa kweli mgongo unauma.
sana.
Agnes, mgongo unauma.
Mgongo unauma sana.
Mimi niliwahi kufanyiwa mpaka upasuaji wa mgongo. Kwa hiyo maumivu ya mgongo ninayajua. Na ukiona ninafanya dawa ambayo inasaidia, ni dawa ambayo nimefanyia practical kwa muda mrefu sana. Ni dawa ambayo nimetumia either mimi, ametumia labda mzazi wangu, ametumia watu zaidi ya 10, mpaka nakuja kusimama hivi nawaambia watu kwamba tunasaidia mgongo, tunasaidia mifupa, tunasaidia kupandisha kinga ya mwili. Watu ambao wanasumbuliwa na saratani zikiwa bado ni changa, wanaendelea na dawa zao za hospitali, lakini huku kwetu tunaweza kuondoa ile sumu na kuinua kinga yake ambayo inakuwa imeshuka. Kwa hiyo ninakushukuru sana Agnes, na ninaamini sasa umekuwa balozi.
Sana. Kweli kabisa.
Naenda kuwatangazia Iringa.
Asante sana. Huyu ni Agnes na kweli tumekaa naye, amekuwa kama familia, tumempenda na sasa anarudi Iringa baada ya kupata matibabu yetu, na ataendelea na dozi yake ya mgongo mpaka baada ya siku 20 atakwenda tena hospitali kupima, angalie mgongo wake unaendelea vipi. Na meno, hebu niambie meno, umetumia dawa yetu mara moja tu, umeona nini?
Iko vizuri.
Meno
Meno yako vizuri kabisa.
Asante sana.
Haya, nashukuru.
Okay, Agnes tunamuaga na sisi.